Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa. Katika mwongozo wa Ijumaa ni kwenda mapema Muislamu, ili kupata fadhila kamili na nyingi siku ya Ijumaa ni kwenda mapema. Siku ya Ijumaa, ndugu zangu, ni siku ya ofa, siku ya ofa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ofa maana yake ni kupata faida kubwa kubwa. Waonaje leo hiyo supermarket ambayo kwamba iko karibu na wewe, usikie matangazo ya kwamba ile sukari ilikuwa ikiuzwa shilingi 150 au shilingi 1000, lakini leo itakuwa inauzwa shilingi 50 au inauzwa shilingi 500 kwa pesa za tofauti ya pesa za hizi nchi zetu. Wallahi hii itakuwa ni ofa na kila mmoja atakimbia. Mbona leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe offers na offers hasa katika siku ya Ijumaa, lakini sisi tuzisikimbilie. Kwa nini? Utepetevu huu unatoka wapi? Kila siku wewe Ijumaa inakuwahi wewe, huiwahi wewe. Na mazungumzo kama haya tunapata ushahidi wake kutoka kwa mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Mtume aliposema, man ghassala yawma aljumaa waghtasala, mwenye kuoga siku ya Ijumaa na akaogesha, wa bakara wabtakara, na akaondoka mapema na akamsha watu wake vile vile kwenda mapema, wamasha ila almasjid walam yarkab, akatembea mpaka kwenda kwenye msikiti wa Ijumaa wala hakupanda kwa sababu ya khatwa. Wadana min alimam, akafika msikitini akaingia mapema. Hiyo ni mapema hiyo, kwa sababu tumetangulia bakara wabtakara, bimaana ameenda mapema. Wadana min alimam, akamsongelea imam akasikiliza mawaidha, basi mpaka kuswaliwa Ijumaa. Mtume anasema basi itakuwa ujira wake mtu huyu, kwa sababu ameenda mapema na ametimiza yaliyoko kwenye Ijumaa, itakuwa yeye amefanya ujira, kila hatua moja anahesabiwa kama kwamba amefunga saumu za sunna mwaka mzima na ameswali swala za sunna mwaka mzima. Kana lahu ajru sana, kila hatua inakuwa kwa ujira ya mwaka mzima, siyamaha, kufunga kwake, wa qiyamuha, na kusimama kwake saumu za sunna. Ni ujira aina gani huu? Mbona ujira mkubwa namna hii? Hii ndiyo fadhila ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni umma waliletwa kufanya amali ndogo, lakini ujira uwe mkubwa. Offers kama hizi ndugu zangu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini kama leo ni siku ya Ijumaa, hebu tupate hii ya siku ya Ijumaa, alafu tuangalie offers nyingine. Twendeni mapema, tukifika tusikilizeni khutba, tukifika tukisikiliza khutba tuswali na imamu, basi tuondoke na ujira huu. Mwenyezi Mungu atuafikishe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atuafikishe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atuafiki ya Rabbal Alamin. Wewe hapo inataka siku ya Ijumaa iwe ni alama ya watu. Unajua kuna watu wanahesabu siku kwa sababu ya matukio, yaani iwe kwamba Muhammad siku hiyo akitoka mapema anaelekea msikitini, amevaa kanzu yake nyeupe, amevaa koti lake la bluu au jeusi na kubadhi zake rangi kadhaa, basi jua leo ni siku ya Ijumaa. Lakini ni mapema hiyo, saa 3, saa 4, hiyo ndiyo mapema. Kwa nini Ijumaa inakuwahi wewe kila siku? Kwa nini wewe ukifika khatibu ashamaliza, amefunga kitabu chake, watu wanaswali, ndio wakimbia watawadha? Hizi Ijumaa hizi wewe sasa una miaka karibu 60, lakini hata siku moja hujatembea ukaenda msikitini ukakaa mapema ukamsubiri imamu kutoa darsa, kutoa mawaidha, kutoa khutba ili umsikilize. Tufanyeni bidii. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.